Karibu katika kiwanja chetu hiki ambacho unaweza kupata faida kem kem kama nilivyokueleza katika nyakati tofauti. Chaneli yetu hii inakujuza mambo mbalimbali hususan yale ya afya pamoja na michezo. Hivyo ni faida sana, utajifunza mengi kupitia hapa. Hivyo subscribe tukishaweka alama kengele katika neno ambalo unaliona chini ya video yetu ili uweze kuendelea kupata habari zetu za michezo pamoja na afya. Na kwa leo upande wa afya sasa tutajadili jambo moja ambalo ni masturbation, Kiswahili punyeto kwa wanawake na wanaume. Hivyo kuwa macho mwanzo hadi mwisho uweze kujifunza zaidi. Lakini pia nitafungua uwanja wa majadiliano upande wa komenti, tuelezane kile ambacho kinafahamika. Majadiliano yetu leo yatalenga zaidi upande wa umuhimu wa masturbation. Ijapokuwa kuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika upande wa madhara ya masturbation, kuelezea mengi kuhusiana na madhara ya iwapo utafanya masturbation. Lakini pia zipo tafiti za kisayansi ambazo pia zinachunguza upande wa faida za tendo hilo. Hivyo kaa hapa tuweze kujadili mwanzo hadi mwisho. Kufuatia tafiti hizo za kisayansi kuweza kugundua umuhimu wa masturbation, hapa leo tunazo pointi 10 ambazo zinaelezea umuhimu wa masturbation. Na ya kwanza kabisa ni kwamba upigaji wa punyeto ama masturbation unaweza kuongeza kinga ya mwili kupambana na magonjwa. Imethibitishwa kuwa kupiga punyeto mtu wakati anaposhusha hutoa homoni inayojulikana kama cortisol, ambayo wakati inapotolewa kwa kiwango kidogo hupatia mwili nguvu za kujikinga dhidi ya magonjwa. Lakini pia masturbation, pointi ya pili ni kwamba inaweza kuondoa mgando kwa wanawake, ama unaweza ukasema cramps, kushika kwa misuli. Na imethibitishwa kuwa badala ya wanawake kujichua na maji ya moto wakati wameshikwa na cramp, ni vyema na ni rahisi kwa mmoja kufanya masturbation, kwani inarahisisha kusimamisha misuli hiyo ambayo imeshika. Swala jingine ni kwamba kufanya masturbation kuna kukinga wewe kupata kansa ya kibofu ama prostate cancer. Kufanya masturbation kunasaidia kuondoa na kusafisha sumu ama toxins zinazopatikana katika njia za mkojo, urogenital tract, ambazo hufanya mtu kushikwa na magonjwa kama vile kansa. Wanasayansi wanadai kuwa kupiga punyeto mara 3 kwa wiki kunapunguza uwezekano kwako kushikwa na ugonjwa huu wakati umetimiza miaka 40. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kufanya masturbation kunakupa manufaa ya kufurahia zaidi tendo la ndoa. Masturbation humfanya mtu kujielewa mwenyewe pale ambapo anafahamu vyema ni namna gani aweze kufika katika kilele. Pia husaidia mtu kufahamu mwili wake mwenyewe bila tatizo lolote. Lakini pia tendo hili la masturbation kunaweza kumsaidia mtu kupata usingizi, na inasemekana kwamba hupunguza kasi ya msukumo wa damu, na pia kuna homoni inayojulikana kama endorphins. Homoni hii inajulikana kumpa mtu utulivu na pia huondoa stress mwilini. Pia inajulikana zaidi kumpatia mtu hisia nzuri, hivyo huweza kupata usingizi mzito kupitia tendo hilo. Lakini pia tendo hilo la masturbation husaidia kuondoa magonjwa ya njia za mkojo, urinary tract infection. Inajulikana kuwa punyeto husaidia kuondoa bakteria katika mlango wa uzazi wa mwanamke, ama unaweza kusema cervix. Ni kwa maana inaweza kusaidia zaidi kwa wale ambao mara kwa mara wanapata magonjwa ya njia za mkojo. Wakati unafanya masturbation, unapofika wakati wa kushusha, Huweza kusafisha njia, kusukuma aina ya vimelea ambavyo vitakuwa katika njia hivyo. Hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kuvitoa nje na kuvipushi, hivyo kuifanya njia kuwa safi. Hapo ni upande wa manufaa zaidi ya tendo la masturbation, ili uweze kujua nini kinapatikana ndani ya tendo hilo na uweze kuamua la ufanye ama vipi. Lakini pia kama ulivyosikia upande wa tafiti hizi zinaelezea zaidi tendo hilo lisizidi mara 3 ndani ya wiki. Iwapo utazidisha inaweza kuleta zaidi madhara kuliko faida. Hivyo kupitia chaneli yetu hii tumekujuza upande wa faida na umejua bila shaka. Kupitia chaneli yetu hii pia tutakujuza upande wa madhara ili uweze kuchuja kipi kinahitajika kwako, aidha faida au madhara, na ni namna gani ya kufanya inaweza ikakuweka salama ili kuto kupata madhara na uingie katika upande wa faida. Hivyo endelea kuwa nasi, lakini pia unaweza ukashusha ushauri wako kwa njia ya komenti. Uzoefu nini unakifahamu? Usisahau tu kusubscribe kisha weka alama kengele katika chaneli yetu hii ili tuendelee kupata faida hizi bure kabisa na kwa ukaribu.